Ni kweli kwamba tumepoteza mchezo, lakini timu yetu ilicheza vizuri. Kuna maelekezo ambayo tuliwapa kipindi cha kwanza walicheza vizuri, lakini walifanya makosa kidogo kipindi cha pili, lakini ndio mchezo wa mpira ulivyo. Kama unavyoona tulipata nafasi mbili kipindi cha kwanza tukakosea kuzitumia. Inabidi tu niwapongeze Simba kwamba wamepata pointi 3 kwa hilo goli moja, lakini nafikiri mwalimu ameona kwamba timu sisi tunamkabidhi mwalimu, ameona pale ambapo makosa yako wapi, anaweza akarekebisha, lakini ni mchezo wa mpira. Mimi nafikiri timu yangu imecheza vizuri. Siwezi kuzungumzia sana masuala ya kadi. Unajua kwenye mchezo wa mpira kwanza ujue kwamba walifungwa mechi iliyopita. Kwa hiyo nafikiri hata wao walikuwa hawataki wafungwe tena mechi ya leo. Nafikiri na uamuzi nao una matatizo yake kwa sababu kuna tackling from behind. Everybody knows that when you tackle from behind is a yellow card. Lakini nobody from Simba has got that. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia sana masuala ya marefari, lakini tuzungumzie mchezo. Wachezaji nafikiri walicheza vizuri. Kuna wakati tulifika kwamba tulikuwa tumepoteza uwezo wa mwili. Nafikiri inaweza kuwa ni tatizo na mwalimu ameona. Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu timu ilikuwa chini ya mwalimu mwingine, unajua. Na mimi nimeishikilia timu kwa siku mbili tu. Lakini mimi nawapongeza wachezaji wangu wamecheza vizuri, hasa ukizingatia na uwezo wa Simba na matokeo haya, na mimi nafasi nilipata lakini hatukuzitumia vizuri. Domayo alikushaonyesha kuchoka. Unajua kwenye mchezo wa mpira mchezaji akichoka ni rahisi kufanya makosa. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili tulikuwa tuna sababu tena ya kuweka ulinzi nyuma, lazima tutafute goli maana tumeshafungwa na sisi tunahitaji kupata goli. Kwa hiyo tulikuwa na uwezo wa kupata goli lingine. Kama nilivyosema tu, uangalifu wa wachezaji wa mbele, kwa sababu Chilunda alipata nafasi kama mbili ambazo zingeweza kusababisha goli na hakuzitumia vizuri. Kwa hiyo ndio mchezo wa mpira ulivyo. Kwa mtazamo wako unaweza kuona kwamba alipwaya. Yule alipewa majukumu. Majukumu anayopewa kwa mtu wa nje ambaye hujui kitu gani yule mchezaji amepewa, unaweza kuona kwamba alipwaya. Hajapwaya, isipokuwa tu ni mpango wetu ambao tulikuwa nao kwenye timu kwamba baada ya muda fulani tubadilishe mtu mwingine kutokana na mbinu ambazo tulizipanga. Kwenye mchezo wa mpira of course ukishashindwa ni kwamba ule mpango ambao uliuweka umeshafeli. Kwa hiyo lazima ukubaliane na hilo. Kulingana na timu ilivyocheza leo, mimi nafikiri na matumaini ya kucheza vizuri hapo baadaye. Na kama unavyojua kwamba Azam sasa hivi imepata mwalimu wake ambaye alikuwepo hapa mwanzo na ameiona mechi leo. Nafikiri kutakuwa na marekebisho ambayo atayafanya yeye. Hilo siwezi kulizungumzia sana kwa sababu mimi nimeshika timu kwa siku mbili tu. Hiyo ni ya kawaida katika mchezo wa mpira. Unajua kama mtu alikufunga mechi ya kwanza alafu unataka tena kufunga mechi ya pili, huwezi kukubali. Kwa hiyo hilo nafikiri nilitokana na hiyo hali ambayo iliyokuwepo. Lakini nafikiri kama uliangalia mchezo kwenye dakika 30 25 za mwanzo, mpira ulikuwa very high intensity. Na Simba walikuwa wanataka wapate magoli mapema na sisi tulikuwa tunataka tupate magoli mapema. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikubali. Na situation hiyo ndio iliyopelekea kwamba watu wasielewane uwanjani.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.